قال رحمه الله تعالى: الحديث 39. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تجاوز لي عن أمة الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. حديث حسن رواه ابن ماجه والبيهقي وغيرهما.
نعم. الحديث 39، حديث يا 39. عن ابن عباس رضي الله عنهما، imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allah tajawaza li an ummati, hakika Allah amewaondoshea umati wangu kwa ajili yangu. Inna Allah tajawaza li an ummati, hakika Allah amewaondoshea umati wangu kwa ajili yangu al-khata'a, amewaondoshea hukumu katika kukosea, wanisyana, na hukumu katika kusahau, wamastukrihu alayhi, na hukumu katika lile ambalo wametezwa nguvu juu yake. Inna Allah, hakika Allah tajawaza li an ummati, amewaondoshea umati wangu kwa ajili yangu. Al-khata'a, ameondoshea hukumu katika kukosea, wanisyan, na hukumu katika kusahau, wamastukrihu alayhi, na hukumu juu kwenye lile ambalo wametenzwa nguvu juu yake. Hadithun hasanun rawahu Ibn Majah wal Baihaqi wa ghayruhuma. Ni hadithun hasan ameipokea Ibn Majah na Al-Baihaqi na wengineo kama Ibn Hibban na Al-Hakim. Wakhtalafa ahlu al-ilm fi tashihihi, na wanawachuoni wamekhtalifiana katika kuisahihisha kwake, na maneno yamekuwa ni mengi, na imepokewa vile vile kutoka kwa Abu Dharr na shawahid na hadithi hasanahu Ibn Taymiyyah wa sahahahu Sheikh Al-Albani bimajmu'i turuqihi. Sheikh Al-Albani ameisahihisha kwa sababu au kutokana na mkusanyiko wa njia zake. Hapa Sheikh Ibn Uthaymeen kabla ya kusherehesha akasema, An-Nawawi rahimahullah fi hadha al-kitab yatasahalu kathiran. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala katika kitabu hiki huwa ana tasahali sana, anafanya tasahul kwa wingi. Fayuridu ahaditha dha'ifatan wa rubbama yuhassinuha wa huwa li'annahu min al-huffaz, huenda akaitaja hadithi dhaifu na huenda akaifanya kuwa ni hasan yeye kwa sababu yeye ni katika mahufadh. Wa Ibn Rajab rahimahullah ta'ala fi kitabihi Jami' al-Ulum wal-Hikam yata'aqqabuhu kathiran, ولذلك يحسن منا أن نعلق على المتن لبيان درجة الحديث، لكن الغالب أن ما يذكره من الأحاديث الضعيفة في هذا الكتاب له شواهد يرتقي بها إلى درجة الحسن. Anasema lakini pia Al-Hafidh Ibn Rajab katika kitabu chake Jami' al-Ulum wal-Hikam huwa mfuatishia hukumu kwa mara nyingi, akawa anataja tofauti, na kwa sababu hiyo basi itakuwa ni vizuri kwetu sisi kuweka taaliki kwenye matni katika kubainisha daraja ya hadithi. Lakini anasema mara nyingi anapoitaja hiyo hadithi katika hadithi dhaifa katika kitabu hiki, basi hadithi hiyo inakuwa ina shawahid ambazo zinapelekea kupanda kwenye daraja ya hasan. Sawa. Kwa hiyo hadithi hii kama tulivyosema, hasanahu ghayruhu min ahli al-ilm, minhum Ibn Taymiyyah Shaykh al-Islam wa Shaykh al-Albani rahimahullah ta'ala sahaha hadha al-hadith. Kwa hiyo katika sheria ya Kiislamu kuna makosa ambayo mtu anaweza kuyafanya kwa bahati mbaya, ndio ile maana al-khata. Al-khata hapa kwa maana ya kukosea bila kukusudia. Waswahili husema bahati mbaya, si neno lenye mahdhuri ndani yake, linamaanisha mtu kufanya kitu bila kukusudia.
Kwa hiyo mtu unapofanya kitu bila kukusudia, pengine wewe ilikuwa kasdi yako wampiga, wanamlenga mnyama fulani, hakuna mtu porini, mwituni huko, tap, wapige risasi au wapige mshale, ukakosea mshale ule, ukienda sehemu nyingine, kumbe kuna mtu anapita huko, ukampata. Wewe hukumkusudia mtu yule, huambiwi kwamba kuna kisasi hapo, kwa lazima usimamie kisasi, kama yule amekufa na wewe uliwe. La, kuna dia tu ambayo ni ya al-khata, ya kukosea bila kukusudia. Kuna nisyan, mtu afanya jambo kwa kusahau, kwa kukumbuka, ambayo ni dhuhulul qalbi an shay ma'lum min qabl. Wewe walijua jambo hili lakini umesahau, ulisahau katika mchana wa Ramadhani ukala, lakini ukifanya makusudi upata dhambi, lakini wewe umefanya vile kwa kusahau, imeondolewa hukumu ile. Kadhalika kutenzwa nguvu, umelazimishwa ufanye jambo wewe hulitaki kwa nguvu. Ndio maana zikaja adhari hizi zikatajwa katika Qur'an. Rabbana, anawafundisha waumini Allah subhanahu wa ta'ala waseme rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Mola wetu usituadhibu sisi, usitupatilize sisi tukiwa sisi tumesahau au tumefanya kwa bahati mbaya, tumekosea. Haya, twende hadithi nyingine ili tuende na wakati.
قال رحمه الله تعالى: الحديث الأربعون. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه البخاري. الحديث 41 عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. حديث حسن صحيح، رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح. الحديث 42 عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح.
نعم، الحديث الأربعون، وهذا الحديث هو الحديث الأربعون، وكان مقتضى تسمية الكتاب الأربعين واستدلال المؤلف بحديث من حفظ على أمتي 40 حديثا أن يكون هذا الحديث آخر حديث يذكره المصنف، يكون له حديث يا مشو، لكنه زاد بعده حديثين، kazidisha mbele pale hadithi mbili kwa sababu ni ziada ya sira. Al-adad la tukhrij al-uqud, ziada kama hizi hazitoi zile fungate zake zile uqudi zile katika hisabu am musammaha. Kwa inazidishwa hadithi moja au mbili kama ilivyokuwa shanu an-nadhimin. Tambua kitabu hiki mathalan Alfiya kama Alfiya bin Malik, pana ziada beti mbili pale, kuna 1002. Kwa hiyo haidhuru kuzidi beti mbili wala kupungua beti moja ikawa 909, lakini itaitwa Alfiya. Na hapa huwa al-40, lakini zimezidi hadithi mbili. Kama tungetaka idadi kamili, basi hii ingekuwa ndio hadithi ya mwisho. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema Ibn Umar, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibayya, aliyakamata mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam mabega yangu, Akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibayya, aliyakamata Mtume sallallahu alaihi wasallam mabega yangu. Faqal, akasema, kum fi dunya kaannaka gharibun, kuwa katika dunia kama vile mtu mgeni, kana kwamba wewe ni mgeni. Kun fi dunya, kuwa katika dunia, kaannaka gharibun, kana kwamba wewe ni mgeni, yani kawafidin ala baladin la ta'rifu wala tu'raf, kama vile ni mtu aliyekuja pale katika mji humjui yoyote, humjui mtu wala wewe hujulikani. Na kawaida ya algharibu la yambasitu fi baladi, huwa hajikunjui katika mji, la yaarifuhu fihi ahadan wala yu'raf, katika mji ambao hamjui mtu yoyote wala yeye hajulikani, anaishi ugeni ugeni. Kwa hiyo kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabili, au mpita njia. Almusafiru alladhi yamurru bilbalad wa huwa yasiru fi tariqi safarihi, wewe makusudio yako ndio mji fulani, hapa wapita tu. Kwa hiyo kama vile wapita waangalia nyumba hii, mtaa huu, uenda zako, huna habari ya mambo ya watu. Kuwa katika dunia hii kuwa kama mgeni au kama mpita njia. Wakana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul, na alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema, idha amsaita fala tantadhir as-sabaha, utakapochelewa na jua, ingia kama chweo, basi usisubiri asubuhi kwamba mimi nitafanya asubuhi, nitafanya tauba kesho asubuhi insha Allah nitafanya. Usisubiri hilo. Wa idha asbahta, na ukipambaukiwa na asubuhi, asubuhi imekukuta wewe, fala tantadhiri almasaa, usisubiri jioni, usingojee jioni, usisubiri machweo kwamba jioni ikifika nitafanya amali hii, nitatoa hiki kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khudh min sihhatika limaradhika, na chukua kutokana na uzima wako kwa ajili ya maradhi yako. Chukua kutokana na uzima wako, katika ile nafasi ya uzima ulionayo ile, jiandae pale, chukua nafasi kwa ajili ya maradhi yako kabla wakati wa maradhi haujafika. Sasa hivi wewe waona vizuri, wasikia vizuri, huumwi, huna maradhi ya kukushughulisha, ndio wakati wa kuhifadhi sasa. Hifadhi sasa hivi, au wasubiri macho yaleta shida, au afya yako ishatetereka, mara umwa na kichwa, mara umwa na miguu, mara usikii vizuri, au una sukari au presha ya kusumbua, usiku ulali, wasubiri hilo ndio utaweza kuhifadhi. Sasa hivi huwezi, utaweza wakati wa umwa. Sasa chukua nafasi hiyo kutokana na uzima wako kwa ajili ya maradhi yako. Wa min hayatika, na chukua kutokana na uhai wako, limautika, kwa ajili ya kifo chako, kwa ajili ya mauti yako. Tawazawad min hadhihi alhayati lilmaut, chukua andao katika maisha haya kwa ajili ya mauti. Wa khairu zadi taqwa, na andao lililo bora zaidi ni taqwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo wewe unahitajia kufanya amali njema kabla ya kufikwa na hayo yaliyowafika wenzako. Kuna watu washafikwa na hayo, na hiyo ni neema ambayo Allah amekupa, na hizo ni neema ambazo watu wengi wamepunjwa kwa kuwa hawazitendei haki. Ni'matani maghbunu fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Neema mbili wamepunjwa katika neema hizo wengi katika watu, watu hawazitendei haki. Neema ya siha, afya njema na faragha. Kuna wakati utafika utashughulishwa wewe, huwezi kupata nafasi ya kutekeleza unachotekeleza sasa hivi. Kukaa hapa, kuna watu hawawezi kabisa. Kwambia kakae si dakika nusu saa, si saa moja, akae kwenye darasa siku kitabu, hawezi. Kwa utaona kama maskhara tu, lakini mtu hawezi. Dunia imemshughulisha. Kama si kutafuta mali, basi ni afya yake, maradhi. Maradhi yanamlazimisha aende mbio, enda huku, enda hospitali hii, mara kwenye foleni asubiri daktari, mara hivi, basi ameshughulishwa na mambo. Wengine si maradhi wao, hawana maradhi wao, wao si wagonjwa, lakini wameshughulishwa na wagonjwa wao, wameshughulishwa na mambo yao. Sasa usisubiri hilo, Ukipata nafasi itumie vizuri kabisa kwa ajili ya akhira yako. Na hapa wewe ni mgeni, nimeambiwa kwamba wewe ni mgeni. Kwa nini wewe ni mgeni hapa katika huu ulimwengu? Kwa sababu nyumba ya asili hasa ya wanadamu ni huko peponi, mahali ambapo baba yetu Adam ametolewa, lakini makazi yake ilikuwa ni katika aljanna. Na ndio maana al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yeye akawa anaelezea kwamba siku zote haninul muslim ni mautinuhu al-awwal, ile kule kusononeka na kulia kwa mu'min na fikra zake zote anafikiria yale makazi yake ya mwanzo ambayo alitoka huko, mahali alipokuwa baba yetu Adam. Na akawa anatamathali mara nyingi kwa kauli ya mshairi aliyesema, naqil fuadaka haythu shi'ta min alhawa mal hubbu illa lilhabibi alawwali wa kam manzilin ya'lafu al-ardi ya'lafuhu alfata wa haninuhu abadan li awwali manzili. Hata maneno haya ameyataja al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari, sikumbuki mahali gani. Naqil fuadaka haythu shi'ta min alhawa, uhamishe moyo wako popote unapotaka katika mapenzi. Fama bal hubbu illa lilhabibi alawwali, hakuna mapenzi isipokuwa kwa yule mpenzi wa mwanzo ambaye ni Allah azza wa jalla. Kam manzilin fil ardi ya'lafuhu alfata, ni manzili ngapi au nyumba ngapi ambazo katika ardhi hii ambazo anazizoea mtu kijana, lakini wahaninuhu abadan li awwali manzili. Maneno makubwa kabisa, na hiyo ni aljanna. Na taalluq ya mu'min siku zote wa qalbuhu siku zote inakuwa imetaallaq ila aljanna. Wakati gani ataingia, atavipi ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana vivyo utakavyoishi wewe, ishi utakavyoishi, lakini hutaishi kama Nuhu. Lakini Nuhu ameishi hapa ulimwenguni kama anavyosema Allah, falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama, miaka 950 amekaa kwao miaka 1000 isipokuwa miaka 50 tu. Lakini ilifika wakati ikaisha, thumma madat wantahat waasha aqwamu mi'ati sinin ba'dahu, watu wakaishi baada yake mi'ati sinin wantahau, wakaondoka vile vile, kina Ad, kina Thamud. Kuna watu waishi mi'ati sinin, sio miaka 70 au 60 au 90, mi'at. Lakini nayo ikawa waasha qaumu mi'at sana, na kuna watu wamekuja kuishi miaka 100 wa 80 wa 40 wa 50, thumma madat wantahau wartahalu ila maulahum subhanahu wa ta'ala. Na wewe au na sisi tutakuja, tutaondoka, watakuja wengine. Sisi tutakuwa hatupo, watakuja wengine, watakuja kuishi miaka 100, 70, 80, nao wataondoka, watakuja wengine, hivyo hivyo. Kwa hiyo tengeneza akhira yako. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil. Naam. Alhadithu alhadi wal arba'un, hadithi ya 41. An Abi Muhammad Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abu Muhammad Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma amesema. Abdullah ibn Amr ibn al-As, kila mara tutamtaja huyu, amepishana yeye na baba yake kwa miaka 11. Abdullah na babake ni mkubwa kwa Abdullah, mzee Amr ibn al-As ni mkubwa kwa mwanawe kwa miaka 11 tu. Inawezekana eh? Basi ndio hivyo ilitokea. Kwa hiyo Abdullah ni sahaba na Amr ibn al-As ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alikuwa ni governor katika wakati wa Umar katika nchi ya Misri. Wakati wa utawala wa Umar, Amr ibn al-As ndiye alikuwa governor nchi ya Misri, tawala wa kwanza kutawala Misri katika Uislamu. Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum, hatakuwa mu'mini wa kweli, hatakuwa mkamilifu wa imani mmoja wenu. La yu'minu ahadukum, Hatakuwa mu'mini wa kweli mmoja wenu hata yakuna hawahu, mpaka yawe mapenzi yake tabaan lima jitu bihi, mpaka yawe mapenzi yake au mapenzi ya nafsi yake ni yenye kufuata kile nilichokuja nacho. Hadithun hasanun sahihun ruwinahu fi kitabi al-hujja biisnadin sahihin. Ni hadithi hasan, hii ni hadithi hasan tena sahihi, tumepokezeshwa katika kitabu al-Hujja. Ruwinahu, tumepokezeshwa sisi hadithi hiyo fi kitabi al-Hujja, katika kitabu al-Hujja biisnadin sahihun, wa isnadi iliyokuwa sahihi. Al-Hafidh ibn Hajar akamfanya taaqibu Imam an-Nawawi akasema wal hadith la yasihu, hadithi hii haisihi, si sahihi. قال الحافظ ابن رجب يريد بصاحب كتاب الحجة الشيخ أبا الفتح نصر بن إبراهيم المقدسي الشافعية الفقيه الزاهد نزيل دمشق، وكتابه هذا هو كتاب الحجة على تارك المحجة، يتضمن ذكر أصول الدين على قواعد أهل الحديث والسنة. Anamkusudia mwenye kitabu Al-Hujja الشيخ أبو الفتح نصر بن إبراهيم المقدسي، Mshafi'i, mwanachuoni wa fiqhi, mwenye zuhdi, ambaye alikuwa ni mkazi wa Dimashq. Kitabu chake kinaitwa Al-Hujja ala Tariki Al-Mahajja, hoja au kusimamisha hoja dhidi ya mwenye kuiacha njia ya wazi. Kitabu hicho kinakusanya usuli din, kutaja usuli din katika misingi ya ahli sunna, ahli hadithi wa sunna. Hadithi hii vile vile ameitaja Ibn Abi Asim katika kitabu chake As-Sunna, na Al-Hasan bin Sufyan An-Nasawi katika Al-Arba'in, na Ibn Battah katika Al-Ibana Al-Kubra na mfano wake, na Al-Baihaqi katika Al-Kubra na wengineo. Wadhaafahu Ibn Rajab fi Al-Jami' wal-Albani fi Dhilal Al-Janna. Hadithi dhaif kwa lafdhi hili. Sababu ya kufanya tahsini hadithi hii ni aya fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, aya 65 ya sura An-Nisa. Kwa ila hadithi yenyewe kama kwa dhati yake ni hadithi dhaif. Haya, الحديث الثاني والأربعون وهو الحديث الأخير، وهو الحديث الأخير من هذا الكتاب. حديث 42 nayo ndio ile hadithi ya mwisho. Ameka hadithun qudsiyun au hadithun ilahiyyun. Anasema wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amesema, ya sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anasema, qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, yabna Adam, ewe mwanadamu, ewe mtoto wa Adam, ewe mwana wa Adam. Kwa hiyo Adam si mwanadamu, Adam ni mtu, mwanadamu ni mtoto wa Adam. Sasa itakuwaje Adam alafu mtoto wa mwana wa Adamu? Ukisema mwanadamu ni yule aliyezalikana kutokana na uzao wa Adam. Sasa yeye ni Adam, si mwanadamu. Sawa? Ukisema hivyo haimaanishi kwamba ni nyani au sungura au ng'ombe, la, yeye ni mtu. Hal ata ala al-insan, mtu huyo zilimpitia mwanadamu hinu min ad-dahri, sehemu katika zama, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu chenye kutajwa. Kwa hiyo Adam, kwa ewe mwanadamu, yani watu waliozalikana kutokana na Adam, innaka, hakika wewe mwanadamu, ma da'autani, muda wa kuwa umeniomba mimi. Innaka, hakika wewe, ma da'autani, muda wa kuniomba mimi, warajautani, na muda wa kunitarajia mimi, kwa sababu ma ni ma masdariyatun dharfiyatun, Sawa, muda wa kuniomba mimi, au ma shartiya, unaweza kusema hivyo eh? Kwa maana ya mahma pia inaweza ikaja ukifanya shartia na kwa maana ya mahma. Ma da'autani, muda wa kuniomba mimi, warajautani, na muda wa kunitarajia mimi, ghafartu laka, nitakusamehe, ma kana minka, dhambi zilizokuwa kwako, wala ubali, na wala sitojali. Muda wa kuwa niomba mimi na unitarajia, nitakusamehe. Ya ibna adama, ewe mwanadamu, innaka, hakika wewe, ma da'autani, muda wa kuniomba mimi, warajautani, na muda wa kunitarajia mimi, ghafartu laka, nitakusamehe wewe, ala ma kana minka, nitakusamehe wewe dhambi zilizokuwa kwako, wala ubali, na wala sitojali. Ya ibna adam, ewe mwanadamu, lau balaghat dhunubuka, lau zingelifikia dhambi zako, anana samai, kilele cha mbingu, au ujao wa mbingu, pia tarjama yake, anana samai, kilele cha mbingu, dhambi zako umezifanya mpaka zikafikia a'la sahabi, juu huko kwenye mbingu. Thumma astaghfartani, kisha ukaniomba msamaha mimi, ghafartu laka, nitakusamehe wewe. Thumma astaghfartani, kisha ukaniomba msamaha, ghafartu laka, nitakusamehe wewe. Yaani kufanya dhambi ya mwanadamu, madhambi mengi mpaka yakajaa kwenye ardhi, yakafikia mpaka kwenye kilele cha mbingu huko, sawa. Kisha ukaniomba msamaha mimi, ghafartu laka, nitakusamehe wewe, wala ubali, na wala sitojali. Ya ibna adama, ewe mwanadamu, innaka law ataitani biqirabi al-ardh, katika riwaya kule nyingine biqurabi al-ardhi khataya, yani mil'u al-ardhi, lau utanijia mimi pamoja na ujao wa ardhi, khataya, kwa makosa. Lau ataitani, lau ungenijia mimi biqurabi al-ardhi, kwa ujao wa ardhi, khataya, yani ukanijia mimi na ujao wa ardhi, khataya, kwa makosa, yani ma bil al-ardhi, kwa maana ujazo wa ardhi, au ma yuqaribu bil'aha, kile kiasi ambacho kinakaribia ujazo wa ardhi, ardhi yote imejaa madhambi yako tu wewe. Thumma laqitani, kisha ukakutana na mimi, ukanikuta mimi, la tushrik bi shay'a, hunishirikishi mimi na kitu chochote, la ataituka biqurabiha maghfiratan, basi ningekujia wewe kwa ujazo wake kwa msamaha, ningekujia wewe ujazo wake kwa msamaha. La ataituka, ningekujia wewe biqurabiha, kwa ujao wa hiyo ardhi, maghfiratan, kwa msamaha. Simeleta madhambi imejaa ardhi nzima, na mimi nitakuletea msamaha iliyojaa ardhi nzima, biqurabiha. Hizi katika neema za Allah na fadhila zake kwa kweli, na hii ni sharafu amepewa mwanadamu. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allahu akbar! Hii ni fadhila kubwa katika fadhila za Allah. Kwa hiyo hili linaonyesha kwamba watu watakiwa wajitahidi katika amali na hasa kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na Mola wetu ni mkarimu, mwingi wa msamaha, mwingi wa kukubali toba, huwakubalia waja wake toba akawasamehe madhambi yao bila ya kujali. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan, ameipokea hadithi hii al-Imam at-Tirmidhi na akasema hadithi hii ni hadithun hasan. Wa fi hadha alhadith bayan lifadli at-tauhid, na katika hadithi hii kuna ubainifu juu ya fadla za tauhid wa dharura tahqiqihi wa tasfiyatihi min shawaib ash-shirk, na kuna ulazima wa kuithibitisha tauhid na kuitakasa na takataka za shirki, saghirihi wa kabirihi, kubwa dogo yake na kubwa yake, Wa min albid'i, na kuitakasa na bid'a, wal maasi, na maasiya, liyadkhula almuslimu aljanna wa yanjua min an-nar. Kwa hiyo ukija hali ya kuwa wewe ni muwahhid, basi faabshir. Kwa hiyo katika adham asbabi almaghfira, sababu kubwa kabisa msamaha wa Allah, wa huwa ra'suha wa a'dhamuha at-tauhid. Ndio jambo kubwa zaidi tauhid. Faman faqadahu faqada al-maghfira, atakayekosa hilo atakuwa amekosa msamaha wa Allah. Wa man jaa bihi faqad ata bi'a'zami asbab al-maghfira, atakayefanya basi atakuwa ameleta sababu kubwa ya msamaha. Nas'alu Allah ta'ala an yamunna alaina bitahqiqihi wa liqa'i Allah bihi naqiyan min kulli sha'iba, wallahu a'lam. ونسأل الله تعالى يجعلنا ممن سمع وانتفع إنه سميع قريب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheikh bin Uthaymeen ana nasaha kwa tulabu ilm, anasemaje katika sharhi yake mwisho kabisa? Anasema wa ila huna yantahi, aliposema alhamdulillah ala ni'amihi adh-dhahira wal batina qadima wa haditha, wa ila huna yantahi al-kalam ala al-arba'in an-nawawiyya, na mpaka hapa yanakoma maneno juu ya al-arba'in an-nawawiyya al-mubaraka, zenye kubarikiwa, allati nahuthu kulla talibi ilmi, 40 an-nawawiyya ambazo tunamuhimiza kila talibi ilm ala hifdhiha, juu ya kuzihifadhi kwake, wa fahmi maanaha, na kufahamu maana zake, wal amali bimuqtadaha, na kuyafanyia kazi kwa mahukumilio yake. Nasallallahu azza wa jalla yaj'alana mimman sami' wantafa' innahu sami'un qarib. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muhammad bin Salih al-Uthaymeen. Naam, tumemaliza kitabu chetu. Sasa mazingatio hayako kwenye kumaliza, yako kwenye kufahamu. Ndio maana tukasema hatutaingia kwenye kitabu kingine mpaka tulithibitishe hili. Wiki ijayo njooni na Riyadhus Salihin, lakini pia njooni na Matn al-Arba'in an-Nawawiyya. Mtamchagua mtu mmoja mmoja aanze kusoma. Tutaanza kusoma mukaddima wa Riyadhus Salihin, lakini pia tutasoma kuwasikiliza zilizopita. Sasa wewe toroka, tutaanza kusoma huko, wewe hauko, lakini tutawasikiliza watu. Na watakaoshindwa, mimi naona kwamba itakuwa njia nzuri ni kuwatoa hapa, wasije darasa, tafuta darasa nyingine waende, sawa, kuwatia adabu. Yani elimu haitaki kutafutwa kwa kufuatwa kwa njia kama hizo za uzembe uzembe.